Na niweke wazi kupitia Sanga TV, kama Simba itafungwa tena na Young Africans, hii sio dabi, itakuwa ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo Yanga wanaingia kwenye hii game wakiamini kabisa changamoto yao kubwa ni kwenye finishing. Simba wanaingia kwenye hii game, changamoto yao kubwa ni kwenye finishing na kujilinda. Tazama hayo mambo.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba kwa heshima ya dabi, licha ya kuwa heshima ama dabi ya misimu, dabi hizi tatu zimekuja kutuondolea dhana kwamba dabi haina mwenyewe. Sawa, imekuja kutuondolea ile kasumba kwamba dabi haina mwenyewe, na ndio maana ukashuhudia Simba kufungwa mara tatu mfululizo, si kwa ubaya, hapana, ni kwa ubora na class ya wachezaji ambao wako ndani ya Young Africans. Yes.
Ukitazama kikosi cha Simba pengine msimu huu ambacho kinaonekana kama wanasimba wanatembea kifua mbele wakiwa hawana wasiwasi kwenda kukutana na Yanga Afrika. Vipi? Kipo tayari kwa wewe kwenye michezo mitano ambayo wamecheza na michezo minne ambayo Yanga Afrika wamecheza?
Naweza nikasema ni kujidanganya kwa wanasimba kutembea kifua mbele dhidi ya Yanga Afrika, licha kuwa ni watani wa jadi, kwa sababu wachezaji waliohusika kuifumua Simba goli 7-2 msimu uliopita wamo ndani ya Young Africans na bado wana kiwango bora zaidi. Laiti kama ingekuwa nakwenda kukutana na timu ambayo ipo ni kibonde, ilikuwa ni sahihi wao kutembea kifua mbele, licha ya kuwa sema mwanajeshi hawezi akarudisha silaha nyuma, watakiwa kuwa nazo, lakini kwa tahadhari kubwa kwelikweli. Kumbuka Simba haiendi kushindana na Tanzania Prisons, haiendi kushindana na Pamba FC, inakwenda kushindana na timu ambayo ina wafuasi wengi Tanzania, lakini pia nayo pia Simba ina wafuasi wengi Tanzania, lakini ubora ndio ambao unaamua kwamba timu ipi iende ikiwa kama underdog na timu ipi ambayo inaingia kama giant, licha ya kuwa discipline inahitajika kwa kiasi kikubwa kwa pande zote mbili. Yeah.
Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika, wao wanaingia wakiwa na wachezaji wengi ambao wamezicheza hizi dabi. Lakini pia upande wa pili wao wana wachezaji wengi ambao ni ingizo jipya. Kuna chochote kitu hapa ambacho pengine kinaweza kikaleta utofauti wa hii dabi?
Yes, inaweza ikatokea licha kuwa kwa Yanga wana experience na exposure kubwa ya dabi, lakini naomba niseme tu kwamba dabi ya mechi tatu zilizopita zimeamuliwa na quality. Kwani Pacome alicheza mechi ngapi? Yao Kouassi alicheza mechi ngapi? Si ndio? Aziz Ki alicheza mechi ngapi? Tena kama mechi mbili zilizopita. Baadaye akaja au mechi tatu. Akaja akacheza kwenye dabi nyingine. Akahusika kwenye kufunga na ubora wa hali ya juu na kuwa top scorer ndani ya msimu ambao umemalizika. Si ndio? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba exposure na experience ambayo Young Africans wako nayo, yes, naona kabisa inakwenda kuwabeba, na ikitokea Young Africans imekuwa bora zaidi katika mchezo wa Jumamosi, maana yake huenda magoli yale matano ambayo tuliyaona yakazidi, huenda. Lakini Simba kama ikiwa iko bora zaidi haiwezi kufikisha goli tatu mbele ya Young Africans.
Yanga anaweza kafikisha goli 5 ila Simba akiwa bora hawezi kupata goli 3.
Haiwezi, haiwezi, haiwezi. Yaani Simba ikiwa bora katika mchezo wa Jumamosi haiwezi kufikisha goli zaidi ya goli tatu. Ila si Yanga ikiwa bora katika mchezo wa Jumamosi, ikiwa bora zaidi ya goli tano inafikisha.
Lakini AMBOKILE unanichanganya mimi hapa. Trend ya michezo mitatu ya mwisho ilianza 5-1, ikaja 2-1, ikaja 1-0. Sasa hivi unaona inaweza ikarudi tena kwenye 5 na sasa.
Kwani kwenye mechi ambazo Simba na Yanga wamekutana nazo, timu ipi ambayo imeteseka? Maana kuna wakati utakapigwa mpira ukafungwa goli moja lakini uko hoi. Ndio ile ilikuwa Barcelona miaka hiyo. Goli moja tu, pasi buku. Unaelewa vizuri? Yaani kikubwa malengo ambayo Simba wanaingia nayo ni ya kupata pointi tatu. Ama sasa umefunga goli moja unashangilia, haya ni mambo ya kishamba haya. Yaani umefunga goli moja unamshukuru Mungu? Haiwezekani. Umepata lengo, je, ni kupata pointi tatu au kwenda kufungwa idadi ndogo ya magoli? Mimi nitashangaa na kama Simba tutakuwa na mawazo haya kwamba tumefungwa goli moja au tumefungwa goli mbili, kwako ni sherehe. Maana yake huna malengo na ubingwa. Yes. Maana yake moja kati ya target ya ubingwa ni kupata pointi tatu muhimu. Sio kufunga goli moja unashangilia, haiwezekani. Maana yake hapa tafansi au wanachama au mashabiki kidogo nitaona kabisa kwamba Kuna shida. Malengo ya Simba kwenye mechi dhidi ya Yanga Afrika kwenda kuchukua alama tatu muhimu. Sasa wewe umefunga goli moja, umefunga goli mbili na Yanga, unashukuru. Unashukuru nini? Unashukuru nini? Kwa timu ambayo imekuzidi makombe, kwa timu ambayo imekuzidi kila kitu. Unashukuru nini? Maana cha kwanza hawa inabidi waingie na target ya kupata pointi tatu muhimu. Sio kwenda kushangilia kufunga idadi ya goli moja. Ni anguko kwa Simba. Na niweke wazi kupitia Sanga TV. Kama Simba itafungwa tena na Young Africans, hii sio dabi, itakuwa ni mechi ya kirafiki.
Mechi wewe
Itakuwa ni mechi ya kirafiki. Kama Simba itafungwa tena kupitia Matore, naizungumza tena. Kama Simba itafungwa tena kupitia Sanga TV, nazungumza tena. Hii itakuwa ni mechi ya kirafiki, sio dabi tena.
mbona unaikosea heshima dabi?
Ndio maana sema kama Simba ikifungwa tena mara nne mfululizo, hiyo mtani jembe. Yes, hiyo itakuwa ni mtani jembe, sio dabi. Dabi gani imekosa ushindani? Dabi gani imekosa ushindani sheke? Kila siku unafungwa wewe tu. Ndio maana nasema hii dabi Simba ikifungwa tena na Young Africans ni mechi ya kirafiki sasa. Ni season namba 2.
Ipi itakuwa story? Ni Simba kupata matokeo mbele ya Yanga au Yanga kuendelea kupata matokeo mbele ya Simba?
Uzuri wa hizi timu kwa sababu zote zina fans wa kutosha. Yanga ikishinda ni story kama kawaida. Simba ikishinda ni story kama kawaida.
Wapi watafurahi?
Timu ninakuthibitishia hizi timu ziko tayari. Yaani ni aheri uchukue ubingwa lakini hujanifunga hizi timu. Sawa, ndio maana mimi nikiona nasema oh, Yanga ikifunga Simba sio story. Nani kakwambia? Aliyekwambia kama Yanga na fans wachache nani? Kuna mwana Yanga ambaye hataki Yanga ishinde. Kuna mwana Simba ambaye hataki Simba ishinde. Sio kweli. Simba ikishinda furaha, Yanga ikishinda furaha. Yaani kote ni story. Utakuwa ni mwandishi wa ovyo kweli kweli kuzungumza kwamba Yanga ikishinda eti sio story. Wewe sio mwandishi. Yes, nazungumza clear. Nazungumza very clear. Aliyekuwa ingekuwa kama Yanga tuseme kama sijui kama sijawahi kuona sehemu kuna kosa story. Yaani sijawahi ona. Ni maneno ya vijiweni ya. Lakini mwandishi wa habari kweli kasoma kweli. Unakosaje story kwenye tukio?
Sasa AMBOKILE, upande wa pili wazee wa ubaya ubwela hajapata matokeo mara tatu mfululizo dhidi ya Yanga.
Yeah. Ndio.
Yanga Afrika wao wanaweza wakafunga wasema tumekuachia ili nawe utambe.
Hakuna hilo kitu. Sitaki kuamini kwamba Yanga wanasema Simba tufunge. Hakuna huo ujinga. Na uzuri ni kwamba timu zote na viongozi ambao ni waadilifu na ni viongozi ambao safari hii ukiwaangalia wameona ni vyema wasimame imara maradufu. Kwa sababu usione kwamba Yanga imeshinda mara tatu mfululizo kama wanaichukulia poa hii game. Lakini pia hata kwa Simba na wao hii mechi nao wameivalia njuga vyema kabisa. Na ukitaka ujue Simba ina utofauti, tazama hata mwenyekiti wa Simba baada ya kusema sema pale chuma cha Mjerumani, huu mwenyekiti gani hahusiki na wanachama? Mpaka kwenye mikataba unamuona naye anasaini.
Yumo.
Zamani ulikuwa unamuona alikuwa anasema na shughuli nyingine. Zipi? Wewe si umeajiriwa Simba, una shughuli gani nyingine zaidi ya Simba? Sasa hivi si unamuona? Nyie si mmemuona kwenye mkataba jana na kwenye matukio mengine makubwa. Maana yake nini? Ameona ni vyema naye atembee kwenye slogan ya nguvu moja pamoja na club. Maana yake nini? Wanaitaka mechi na wao Simba. Yanga Africans nao wanaitaka mechi. Story ipo kwenye kila eneo hapa. Yanga ishinde story, Simba ishinde story. Unawezaje kusema Yanga ikishinda sio story? Wewe sio mwandishi wa habari. Ufai, unatutia aibu kwenye hii tasnia. Yes. Nani alikuambia kwenye tukio hakuna story? Nitajie mwalimu yoyote, mwandishi wa habari, mwalimu yoyote ambaye kafundisha chuo kweli. Kasema eti kwa mwenendo huu eti sio story. Wewe ufai, sio mwandishi wa habari. Lakini sisi waandishi tunakufundisha. Sawa, Yanga Africans ikishinda ni story. Si ndio? Aya, Yanga itokee imeshinda tunasemaje? Tunasema labda kwa hisia zako ambazo sio za professionalism, lakini kiuandishi ni story. Kwa hiyo kama story Yanga ikishinda mtu anaandika Yanga yashinda.
Yanga iburuza tena.
Sasa sio story hiyo.
So,
Unaanzaje kusema sio story? Wewe sio mwandishi. Yaani sasa kutumia maneno makali. Wewe sio mwandishi.
kuja na hili hapa. Watu wanasema pengine yule ambaye atapata alama tatu kwenye huu mchezo basi atakuwa na probability kubwa ya kuweza kuanza zile mbio za ubingwa.
Yeah, hilo halina ubishi. Hilo halina ubishi kwa sababu kama ikitokea Yanga Afrika imeshinda ndo story sasa na kufundisheni hapa. Kama ikitokea Young Africans imeshinda, maana yake mbio za kuutaka ubingwa sawa kwa Simba zinapungua. Kwa nini? Inakuwa imepoteza alama 5 wakati Yanga na mchezo mkononi. Waandishi sasa hapo ndo tunafundishana hapo. Unanielewa nilichosema? Yaani Yanga ikitokea imeshinda, ubingwa una asilimia kubwa kwa sababu mshindani namba 1 wa kuhakikisha kwamba anapambana na wewe Asichukue pointi zako ni Simba, asichukue pointi zako ni Young Africans. Kwa kama ikitokea Young Africans imeshinda, maana sasa inaanza kuutafuta ubingwa raundi ya kwanza. Lakini ikitokea Simba imefungwa, inaanza kupoteza tabia za kibingwa kwa mshindani wake sahihi ambaye ni Young Africans. Mshindani wa Simba ligi hii, si ndio? Mbali na kuteleza huko mikoani, ni Young Africans. Azam Simba inageuza tu hivi kama chapati ya mama ntilie, inageuza tu. Simba kwa Azam inageuza tu hivi inavyotaka yenyewe. Ndio uliamini msimu uliopita Simba ikishinda goli 3 kwa Azam ambayo iko on peak inakwenda kufungwa goli 3 na Simba Sports Club. Maana yake nini? Azam kwa ya Simba haibanduki. Azam kwa Yanga ya kawaida sana. Yes.
Na ikitokea Simba naye ikashinda,
Ikitokea Simba imeshinda, inajiwekea mazingira mazuri ya kuweza kuukaribia kuutaka ubingwa, kwa sababu mazingira yake bado ni magumu. Hii Simba jiona ikisafiri huko mikoani, na lazima ufahamu kwamba Simba hii ina wachezaji wengi ambao mazingira mengine hawayafahamu huko mikoani. Licha kuwa ya ugiant katika soka la Tanzania, popote Simba inapokwenda ni mwenyeji, popote ambapo Yanga inapokwenda ni asilimia kubwa kupata alama 3. Lakini kuna wakati hali inakuwa ni ngumu. Walishuhudia kuna mechi ambayo Simba ni mwenyeji, si ndio? Lakini Samson Mbangula alimsalimia vyema kabisa Aishi Manula. Mechi ilikuwa iko Morogoro ile, safi kabisa, na mtu asimuye atakatokea hivyo. Hizi timu zikadondosha pointi mikoani, inaweza katokea. Lakini kwa asilimia kubwa bado naipa nafasi kubwa sana Young Africans ya kuweza kuchukua ubingwa msimu huu. Simba inakuwa ni second.
hebu ukitazama kile kikosi cha Simba, sehemu gani unaona kuna vuja ambako Yanga Afrika wakitumia vyema hilo eneo basi moja kwa moja wanapeleka msiba Msimbazi?
Naweza nikasema kwamba Simba kiujumla inapitika katika maeneo yote tofauti na Yanga.
Simba,
Sawa, yani Simba inapitika katika maeneo yote tofauti na Yanga, ambayo unaweza kukutana na vikwazo katika safari ya kulimalizia shambulizi, tofauti na Simba. Na ndio maana tukashuhudia mechi ya mwisho ambayo imepita. Ukitaka ujue Simba inapitika katika maeneo yote, maana tuongee kwa mifano. Yanga ilipiga pasi 14 kuanzia kwenye eneo lake. Sawa? Pasi 14 na ikapitia kati kati kwa Shefondo Malone na Kalabwa. Maana yake nini? Ile timu ilikuwa inapitika. Sasa labda itokee msimu huu kocha Davis aje ni prove wrong kwamba AMBOKILE umesema timu yangu inapitika katika maeneo yote. Chini yake Simba ilifungwa goli moja ndani ya pasi 14, anakwenda kusalimiwa mtu Musa Kamara kule. Maana yake nini? Hii timu inapitika katika maeneo yote. Gongwa pasi sio mchezo. Goli moja la kiufundi sana ambalo lilipigwa la Young Africans, si ndio? Sasa naona kabisa kwamba kama watakuwa wamejirekebisha, huenda tusiyaone haya ya pasi 14. Sawa, aidha zikawa ziko pasi 3 au 4 au 10, inaweza kapungua, lakini bado naona kabisa kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata magoli kwenye hii game.
Yanga Afrika sehemu gani linavuja?
Young Africans kwa ligi ya ndani kwa msimu huu sijaona weakness katika eneo la kujilinda, ila nimeona weakness katika eneo zima la kumalizia nafasi. Ndiko ambako Young Africans wanayo. Kwa hiyo Yanga wanaingia kwenye hii game wakiamini kabisa changamoto yao kubwa ni kwenye finishing. Simba wanaingia kwenye hii game changamoto yao kubwa ni kwenye finishing na kujilinda. Tazama hayo mambo mawili tofauti. Simba kujilinda na kwenye kumalizia. Young Africans wao wanafanya vyema huku nyuma, kwenye kumalizia ndio kuna shida. Na ndio maana nikasema hii mechi kuna watu sana wengi wa kuwachunga kwenye hii game, hasa kwa upande wa Yanga. Yanga wana watu wengi sana, labda toke siku hiyo wao na hali ngumu kweli kweli kazini, lakini sifikiri
Kama yupi? Kama yupi ambaye ana ni hatari zaidi?
Young Africans wachezaji wote wa hatari kwenye hii mechi ya dabi, wote wa hatari, wote wa hatari. Wote akashangaa Dennis Nkane akaingia game hii akaperform fresh kabisa, anacheza vizuri kabisa hii mechi ya dabi.
Wewe.
Kwa nini Nkane si mchezaji wa Yanga na anaweza akaperform vizuri?
Hatujamuona muda mrefu uwanjani.
Hujamuona wapi? Kwani Faridi Musa umemwona mara mwisho lini?
Mechi ya dabi tumesahau.
Dennis Nkane umemuona kwenye mechi ya CBE hapa, mechi ya Vitalo hujamuona kacheza?
CBE.
Kwani CBE unachukulia poa? Wale ni mabingwa, ile ni ligi ya mabingwa, unawezaje kumkatia tamaa?
Lakini mechi ya CBE na Yanga ni tofauti na mechi ya Simba na Yanga.
Aidha akatumika vizuri kabisa, wala mimi sina doubt na ubora wake aliokuwa nao.
Kwa hiyo pressure ya dabi anaimudu.
Hakuna cha pressure bwana. Wewe mchezaji umeendelea, unazidi kuwa na pressure wewe. Maana kweli ni mchezaji mzuri, sio mchezaji bora. Yaani mchezaji bora anakuwa na sasa na pressure, wewe mchezaji. Haya mambo ya ovyo katika soka la Tanzania. Na haya unakuja kuona ni si waandishi tunayozungumza. Ana pressure yule, ana pressure kakwambia. Yule mchezaji ubora wake mdogo, sio pressure.
AMBOKILE, kwani dabi haina pressure dabi?
Pressure nini? Pressure nini? Mambo ya miaka ya zamani hayo. Hivi angekuwa mtu ana pressure, mtu kama Aziz Ki mechi ya kwanza angefunga? Eh? Wewe unasema pressure? Angefunga? Angetuonyesha ubora aliokuwa nao? Hapana, Pacome msimu wa kwanza tu kascore. Maana yake amekuja kama mchezaji bora. Yao kwanza amekuja nchi hii. Si ndio? Amemkuta Kibwana Shomari anacheza. Si ndio? Ana namba kule pamoja Juma Shaban Soja Bema bali aliondolewa ndani ya Young Africans. Amekuwa na wasiwasi. Ameingia kajichukulia tu namba, kashajua kumbe na udhaifu ule basi hamna shida. Naingia kwenda kucheza. Wachezaji wenye hofu ni wale wachezaji wazuri. Mchezaji bora hana hofu popote. Wewe umeona kuna mahali umeona Ronaldo kaenda kateseka. Kwamba ana hofu, unajua ligi ya kule hajaizoea. Nani kakwambia? Hakuna mchezaji unaandaliwa katika mazingira mbalimbali kiakili na kimwili. Wasiwasi kutoka wapi? Unatoka wapi wasiwasi? Kwa hiyo unaenda kuuza madawa ya kulevya? Sio kucheza mpira. Wasiwasi kutoka wapi? Tuweze kukufundisha control, maana yake wewe hujapitia katika misingi sahihi ya mpira. Short and clear iko namna hiyo.
Vipi kwa upande wa Clatous Chota Chama ambaye kidogo upande wa pili ni kama wanampa kejeli nyingi. Pengine hapo kesho ni wakati sahihi wa kuwajibu kwamba kile kiwango chake ambacho wengi wanasema sizitaki mbichi hizi, pengine akaenda ku approve
Kwanza wanasimba watakiwi, wanasimba wanatakiwa kufahamu kwamba waliacha mtu sahihi. Yaani niweke clear kwamba wanasimba katika mtu ambaye wanatakiwa kumchunga zaidi ni Mwamba Lusaka kwenye mechi kama akipewa time.
kwenye mechi ya
Kwa namna ambavyo Simba inavyocheza, iwe inajilinda, iwe inashambulia, Chama anaweza kamudu kukupa kitu bora zaidi. Kwa Simba namna ambavyo ilivyo. Kwa Simba namna ambavyo ilivyo. Kwa nini? Simba ni timu ambayo inapenda kucheza, ndio maisha ya Chama. Chama ukucheza ukae nyuma, ndio maisha yake. Ana kasumba ya kukaa na mpira kuwanyonya kama sumaku hivi. Mnakuja na ana uwezo bora sana wa kupiga pasi accuracy katika maeneo tofauti ambayo hukuyategemea. Ndicho ambacho kiliwakuta kama watu kama Vitalo O. Wakaweka makontena nyuma, hicho kifanya. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo Simba wanacheza, sawa, sioni Chama akipata wakati mgumu. Chama alikuwa anapata wakati mgumu wakati yuko Simba. Kwa sababu gani? Wapinzani ambao walikuwa wanakutana nao hawachezi kama Simba. Yanga wale wapo very compact, wanakuja wote, wanarudi wote, alafu wana speed, wana power. Si ndio? Simba wana speed sawa, lakini power yao ndogo kwa compact. Wanataka wachezee sana mpira. Simba ni timu ambayo inaongoza kwa wachezaji ambao wanapenda kukaa na mpira sekunde zaidi ya 3 au 4. Sawa? Yanga anakuja naondoka, tunaondoka zetu. Ndio mipira ya Chama. Chama akiwa na mpira ndio speed yake iko pale. Speed ya Chama ipo akiwa na mpira. Yaani kwamba anakupa on time. Labda itokee sehemu kuna mushkeli nasema hapa nahamisha. Lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wamejisha tuko nao. Ana ubora mkubwa sana. Naona kabisa hii match mtu akuchungwa mwingine ni Triple C Mwamba Lusaka. Vinginevyo haya macho yako yanaona kama mimi.
Ile kauli ya Ateba ulitafsiri vipi kwamba lazima wafunge, lakini pia anatamani kuweza kuwafunga Yanga?
Ni kauli ya kishujaa, ni kauli ya kiutendaji ambayo unatamani kuona kwamba akienda kwenda kuitekeleza, lakini naona pia ni kauli ambayo itakuwa ina majibu kama Simba ikicheza kwa ukaribu wa kumfuata Leonel Ateba. Kama atafuatwa Leonel Ateba, ninaona kabisa kwamba anaweza akawa na msaada zaidi wa kuimaliza game mapema. Naomba nirudie, kama Leonel Ateba Simba itacheza kumzunguka yeye kwa ukaribu, anaweza akaimaliza game mapema sana. Anaweza akaimaliza game mapema sana. Lakini kama akiachwa katika msitu wa Jobu, Dr. Maxi, sijui kina nani, mechi inaweza ikawa iko ngumu sana kwa upande wake. Akaonekana mlinzi tu. Akaonekana mlinzi tu. Lakini kama akifuatwa, yani kila Jinchaz ya huo wao wanawashughulisha Young Africans, wakina Kibu wao wanawashughulisha, ninaona kabisa Leonel Ateba akimaliza game mapema. Lakini kama wakishindwa hiki ambacho ninachokizungumza, chuma cha Mjerumani, anaweza akaonekana mtalii tu kwenye hiyo mechi.
Chuma, uhai wa hii dabi upo wapi?
Uhai wa hii dabi na kuamuliwa kwake ni kwenye midfield, ambao unaona kabisa ndiko ambako kuna battle kubwa. Sasa kwa utajiri wa ubora wa wachezaji wa Yanga Africans katika eneo hilo, inaona kabisa, naona Maamuzi makubwa yanakwenda kufanyika hapa. Simba wanao watu lakini hawana ubora ule, ni mmoja mmoja. Labda itokee tu kwamba dabi bwana leo imemkubali fulani, kwamba bwana leo hii ngoma dabi imemkubali, lakini kiuhalisia katika kupika mashambulizi na ubora kabisa, Young Africans wako bora katika eneo zima la midfield kwa asilimia kubwa. Sitaki kumung'unya maneno. Yes.
Bwana, nataka nikupigishe shoti kidogo hapa.
Shoti ya nini?
Eh? Shoti ya umeme. Nani ambaye unaona atatoka kichwa chini?
Au kutoka kichwa chini. Tukutane Benjamin Mkapa. Tukutane Benjamin Mkapa.
Lakini pia wale ambao wanakujaga na matokeo mfukoni na kichwani.
Hao ndio nawaonya hao, kwa sababu huenda ikatokea surprise kubwa. Yaani usije na matokeo yako huko kama unaenda kuua tu mtu kwa haiwezekani. Lazima uje na discipline kubwa. Ukija na matokeo mfukoni huenda likakukuta jambo. Huenda hata kaondoka na mpira au zikawa goli nyingi za kutosha. Yes, kwa Simba au kwa Young Africans. Yes.
Bwana Chuma, mimi naomba tuweke nukta hapa, alafu baada ya game tutakuja tuzungumze mengi.
Wala hakuna shida, tukutana Benjamin Mkapa hapo, wala hakuna shida.
Mapema tu.
Tuitazame hiyo game, nani au timu ipi, sio nani, timu ipi inakwenda kupasuka. Maana nikisema nani sasa na mtu, timu ipi inakwenda kupasuka?
Chawi upo lakini kwenye dabi.
Hata kama yapo, kila mmoja anafanya hayo mambo, licha kwa hatuna uhakika, tunayasikia tu. Yeah, tunatamani tuyaone lakini tunayasikia tu.
Kwani kwa uwekezaji wa hivi vikosi viwili unadhani kuna haja ya kuhangaika na mambo ya uchawi?
She, hii Afrika ndio utamaduni wake, haya mambo yapo. Licha kwa wewe tukayaona kwa macho. Hizi mechi za dabi Simba na Yanga hizi, hata viongozi wa serikali wanaambia hapo usikanyage, hatutaki tukuone. Hii ipo. Unaambiwa ondoka, hataki kukuona hapa.
Hivi kwani sheria gani ambayo pengine wakiiweka pale hivi vitu vinaweza vikamalizika?
Hata sheria ikiwekwa haiwezi kufanyiwa kazi, kwa sababu maisha ya hivi vilabu yapo kwa viongozi, yapo kwa kila eneo.
Kwa mfano ukisema ukijihusisha tu na masuala ya ulozi, alama tatu tunazichukua.
Au utasikia kama umekuta mtu kamwaga maji basi nakupigia pini hapo. Lakini ama masuala mengine kabisa unaambia kabisa mtu kaona kabisa hivi. Ah, we. Haya ndio maisha ambayo tunayoyaishi haya.
AMBOKILE, shukrani. Eh?
Ndio maisha tunayoyaishi. Afrika ishe. Kanyaga chupa, ingia uwanjani.
Shukrani.